Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Bakers Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV Afrika, wapaswa uielewe.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan wa du'an mustajab. Allahumma alimna anfa'na wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wal mashayikhina wa likulli man haqqa alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kina utaratibu wa kupokea maswali yenu mbalimbali na baadaye kuyajibu maswala yenu hayo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nambari bila shaka mmeanza kuziona kupitia runinga zenu, mwasiliane nasi kwa ajili ya maswala hayo ambayo mtakuwa mnatatizika nayo ili tuweze kuyapatia majibu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katikati, tupo tukiwa tumeuanza mwezi huu wa Shaabani, mwezi ambao ni mwezi Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifanya bidii sana katika kutekeleza ibada, hasa ibada ya funga ndani ya mwezi huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga katika mwezi wa Shaabani kuliko mwezi mwingine wote ule ukiacha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni kipindi cha kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ibada hiyo, na hasa tukikumbuka kwamba kesho inshallah tunaamkia kwenye siku ya Jumatatu ambayo ni suna ndani yake kufunga siku hiyo ya Jumatatu. Kwa hiyo vile vile mwezi huu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, inshallah msikilizaji, mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, inshallah huyu itakuwa amepita huyu. Inshallah tunaendelea kupokea simu zetu. Tulikuwa tunazungumza kwamba tupo ndani ya mwezi wa Shaabani, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akikisirisha sana kufunga, na kwamba kesho ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tunapaswa kufanya bidii inshallah, wale ambao hatuna dharura basi inshallah tujitahidi siku ya kesho tuwe tuungane na sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufunga ndani ya siku ya Jumatatu, lakini hivyo hivyo kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaabani, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alituhimiza sana na alitukumbusha kwamba ndani ya mwezi huu matendo ya waja hunyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda kwamba matendo yake yawe ni yenye kunyanyuliwa akiwa amefunga. Kwa hiyo na sisi vile vile tunahitajika kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Tunaongea na Yusuf Jumadadi kutoka Pemba.
Yusufu Juma Dadi kutoka Pemba. Naam, swali lako.
Swala langu ni kuhusu katika msikiti wetu hapa Pemba ambapo tunaswalia,
Ndio.
kuna makundi ambayo tumefika kwamba wengine wanasema kwamba baada ya swala haifai kutoa dua ya pamoja, inatakiwa kwamba wasema kwamba Mtume hakufanya hivyo. Hebu niweke sawa katika swala hili.
Dua ya pamoja baada ya swala. Na kuna swali nyingine Sheikh Yusuf?
Hamna.
Inshallah. Naam.
Pia kwenye kunuti kuhusu swala ya asubuhi.
Naam. Kunuti kuhusu
Je, hii inafaa kukunuti
kunuti vile vile katika swala ya asubuhi.
ya asubuhi? Kuna wengine wanakunuti, wengine hawakunuti.
Aha. Inshallah. Tuipata maswala yako mawili haya.
Inshallah. Haya, asante.
Shukrani. Swala letu limeanzia huko kisiwani Pemba, kwa ndugu yetu Yusufu Jumadadi, na akiwa vile vile na maswala mengi. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nadhani bila shaka ni Yahya Hassan.
Yahya Hassan wa Mombasa, Kenya.
Naam, Yahya Hassan kutoka Mombasa, Kenya. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwanza shekhe, nafurahi sana jinsi utaratibu wa hichi kipindi kinavyoendelezwa, kwa sababu kwanza unakuja shekhe wewe, siku nyingine anakuja shekhe mwingine, siku nyingine anakuja shekhe mwingine.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Naam.
Hakika hii inaivutia sana na inafanya kile kipindi kinakuwa na ladha, kwa sababu tunapata mafunzo kutoka kwa shekhe mbalimbali, kwa sababu kila mtu ana elimu ya uwezo wake. Hakika hili jambo ambalo limenifurahisha sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atawapa taufiki na muzidi kuendeleza katika vipindi hivi inshallah.
Naam. Amin, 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 amin.
Sasa swali langu Sheikh,
Naam.
tuseme ni sehemu gani ama kiasi gani ambapo Muislamu aruhusiwa kutumia urongo katika kusuluhisha mambo, tuseme kutatua mambo, au tuseme katika kuleta mapenzi baina yako na mke wako, katika baina yako na ndugu zako na kama hivyo walio karibu zako ama majirani vile, utumie kidogo urongo ili mambo yaende vizuri sana. Kiasi gani Muislamu aweze kupata ruhusa kutumia urongo ili kuleta sulhu kama hivi?
Naam. Inshallah.
Unipata Sheikh swali langu?
Naam, inshallah nimekuelewa inshallah. Kuna nyongeza?
Basi kwa leo ni hilo tu inshallah.
Inshallah.
Shukran wa jazakallahu khair.
Jazakallahu khaira ya Hassan kwa ufuatiliaji wako na kwa nasi mara kwa mara. Naam, huyu ni ndugu yetu Ya asante. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Yusuf Rashid. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yusufu, punguza sauti ya TV yako.
Unaongeza na Yusuf Rashid hapa kutoka Gongo la Mboto, Dar es Salaam.
Naam, naam. Swali lako.
Haya, nimekaa pembeni kabisa.
Swali lako.
Shehe, nilikuwa nauliza na maswali mawili.
Ndio.
Swali la kwanza Shehe, nauliza vipi kutawaza udhu ukiwa chooni? Nasihi.
Naam. La pili.
Swali
Ndio.
la pili Shehe, mimi nasali sala ya raka nne nikiwa niko peke yangu bila ya imamu.
Ndio.
Nimefika kwenye rakaa ya tatu
Naam.
nikakumbuka kwamba kwenye rakaa ya pili nimesahau kusoma sura al-Fatiha.
Naam.
Sasa ili sala yangu ikamilike shehe, itabidi nifanyeje?
Rakaa ya tatu ukakumbuka hukusoma Fatiha.
Nikakumbuka kwamba kuna rakaa ya pili nimeacha kusoma sura al-Fatiha. Sasa hii rakaa ya ili sala yangu ikamilike nifanyeje shehe?
Sawa, kuna swali lingine?
Sina swali lingine shehe.
Inshallah. Naam, tumekupata inshallah. Sawa.
Inshallah.
Naam, ni Yusuf Rashid huyo kutoka Gongo la Mboto. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Suleiman Makweche, napiga simu kutoka Mlandizi, Kibaha.
Naam, Suleiman Makweche.
Naam, naam.
Swali lako.
Swali langu ni kwamba mama alikuwa mjamzito mwaka jana katika mwezi wa Ramadhani,
Ndio.
lakini alishindwa kufunga kutokana na afya yake kwa sababu ya mimba, na amejifungua sasa hivi ananyonyesha.
Ndio.
Ile Ramadhani ya mwaka jana hakuilipa na imemkuta mtoto ananyonyesha. Pia afya, anahofia afya yake kufunga inaweza ikadhurika. Sheria inasemaje katika kulipa Ramadhani ya mwaka jana? Huyu
Mwaka jana alishindwa kwa dharura.
mwaka jana alishindwa kwa ajili ya mimba, alikuwa anahofia afya yake, na mwaka huu yupo ananyonyesha pia yani kwa jinsi afya yake ilivyo, na akifika mwezi wa Ramadhani pia atashindwa kufunga na hakulipa ile ya mwaka jana.
Ndio. Ndio. Na nimekupata.
Naam, inshallah.
Inshallah. Kuna swali lingine?
Hapana, hapana, ni hilo tu.
Shukrani. Naam, ndugu yetu huyo Suleiman kutoka Mlandizi Kibaha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani?
Unaongea na Ayubu kutoka Pugu.
Ayubu.
Naam.
Naam, kaka Ayubu kutoka Pugu.
Swali langu lilikuwa ni hivi, mwezi wa Ramadhani tukifunga,
Ndio. Ndio.
mashehe huwa wanatuambia kwamba saumu huwa, yaani ukishamaliza kufunga saumu wewe inakuwa inaning'inia mpaka utoe nani zakatu fitri ndio inaenda moja kwa moja mbinguni. Sasa je, katika hii funga ya Shaabani nayo inakuwa vipi? Kuna zaka yake?
Funga ya Shabani na zaka.
Naam.
Sawa, swali lingine?
Swali lingine, imamu wetu imetokea amepata tatizo la mguu.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wa kuswalisha yeye huwa anakuwa anakaa. Je, si maamuma tutasimama au na sisi tutakaa kama yeye alivyokaa?
Sawa. Swali lingine?
Ndio haya mawili.
Shukran. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Na Shabani Hamisi Kisusa, niko Chanika Mgeule.
Shabani Hamisi.
Niko Chanika Mgeule.
Tumetoka Pugu tumekwenda Chanika.
Chanika Mgeule ndio shehe wangu.
Naam, swali lako.
Swali yangu shehe, napata tabu kuhusu hitilafu za wanazuoni.
Naam. Ndio.
Kuna wengine kuhusu mashia.
Naam.
Sasa kuna wengine wanasema mashia Waislamu wenzetu, kuna wengine wanasema mashia sio Waislamu wenzetu, kwa sababu inakuwa mtihani katika kuozesha. Sasa labda akaja shia kutaka kuja kuoa kwako. Sasa huku mashia wengine wanakuambia Waislamu, wengine wanakuambia sio Waislamu.
Naam.
Sasa hatujui hapa inakuwaje katika
Naam, swali lingine?
tupate jibu.
Una swali lingine?
Ndio. Swali lingine nililonalo, usahihi wa hadithi ya kuchanganya swala mbili baina bila hofu wala bila hofu,
Naam. Ndio. Naam, sahihi kuchanganya swala.
ambaye swala mbili anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alichanganya swala mbili baina al-maghrib wal isha wa baina dhuhuri wa baina dhuhuri wa baina dhuhuri wa baina dhuhuri wa asri wa baina al-maghrib wal isha bila hofu.
Ndio. Naam. Naam.
Sasa je, hii kuchanganya swala bila hofu kuna sahihi?
Naam.
Maana sisi tunapata tabu sisi tusiokuwa na elimu.
Naam.
Sasa mashehe wanasema hivi, wengine mashehe wanasema hivi, wanazuoni. Sasa napata mtihani kwenye hili.
Sawa sawa. Nimekupata.
Maswali yangu mawili.
Sawa.
Basi sawa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Shabani Hamisi huyo kutoka Chanika. Na maswali yake mawili haya. Na mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Nakusikia. Wa alaikum salaam warahmatullahi.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mnazungumza na Nuran Mayoka kutoka Tandahimba.
Nuran Mayoka.
Naam.
Naam. Swali lako.
Swali langu nina maswali mawili.
Naam.
Swali langu la kwanza nauliza hivi.
Ndio.
Ikitokea mtu umejaliwa kuwa katika Ahlusunna wal Jamaa,
Naam.
namaanisha salafi,
Naam.
hapo ikawa mzazi wako mmoja yani hataki wewe uwe salafi, anataka uwe Muislamu wa kawaida, yani tunaita huku BAKWATA.
Huko mna salafi na BAKWATA basi kwenu nyinyi.
Sasa labda hapo kwa hukumu yake labda inakuwaje? Inabidi umsikilize mama yako au inabidi ufuate nini?
Salafi huyo mnavyomkusudia ni yupi? BAKWATA unamkusudia ni yupi?
BAKWATA ni nanilii ni kwamba mashehe wa kawaida ambao hawashikamani na sunna za Bwana Mtume baadhi,
Hawashikamani na suna kama vipi yani?
kwa mfano kama kuvaa suruali au kanzu zisizozidi kongo mbili.
Ndio.
Naam,
Kwa hiyo huyu akiwa amevaa kanzu ni
yani unaruhusiwa, yani kwamba anakuruhusu ukaswali misikiti ile ya mingine yale ya kiBAKWATA, yani msikiti wa kisalafi hataki uende ukaswali, yani hapo labda hukumu yake inakuwaje?
ndio tutaka kujua huo salafi unaozungumza wewe ni upi? Yaani mtu huyo salafi ambaye anakukataza salafi yuko vipi labda?
Yani kwamba kushikamana na sunna, kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna huko hapa kuna kama kuna tuseme kuna makundi mawili.
Ndio.
Kuna ambao wanasoma dua pamoja msikitini, na kuna wengine ambao kila mtu anajiombea peke yake, hakuna dua pamoja msikitini.
Ndio.
Ndio.
Sasa yeye anataka kwa hiyo kwako wewe salafi ni yupi?
Kwa hiyo ndio
Ni huyo asoswali pa dua ya msikitini kwa pamoja, si ndio?
na
Sasa yeye anataka usali yule ambao wanasali kwa pamoja.
ndio.
Aha. Na sawa.
Na swali la pili nilikuwa nazungumzia kwamba kwa mfano wewe katika unasema, kwa mfano sisi hapa wanasema mwenendo wa Bwana Mtume kwamba swala ya asubuhi alikuwa kunuti isipokuwa kwa Kwa dharura au kwa shida.
Ndio. Ndio.
Hasa ikitokea wewe haukunuti katika swala ya asubuhi halafu ukaenda msikiti ambao wanakunuti, yani hapo hukumu yake inakuwaje? Natakiwa ukunuti au sikunuti?
Aha. Naam.
Ndio swali yangu ya pili.
Inshallah. Tuna maswali matatu ya mwisho, maswali matatu ya mwisho. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tunazungumza na nani kutoka wapi?
Bwana na Sheikh Saifu kutoka Pemba.
Sheikh Sefu kutoka Pemba.
Naam.
Swali lako Sheikh Sefu.
Sheikh, mimi swali langu la kwanza,
Naam.
kuna huu utaratibu wa kukusanya swala au kujumuisha.
Ndio.
Kwa mfano swala ya dhuhuri, tumaliza dhuhuri kwa swala ya asiri hapo hapo,
Naam.
na swala ya magharibi kwa swala ya isha hapo hapo.
Ndio.
Na huu mfumo huu tunaofanya kama kawaida watu wa Suni wa kutenganisha dhuhuri saa 7, saa 10 alasiri na magharibi saa 1 mpaka isha saa 2.
Naam.
Nahitaji ufafanuzi wa hii mifumo miwili.
Aha.
Lakini langu la pili,
Ndio.
kama kuna baadhi ya misikiti inaswali Ijumaa na dhuhuri.
Naam.
Sasa unaswali Ijumaa, ukimaliza Ijumaa unakimu swala, mnaswali ya dhuhuri kama kawaida.
Naam.
Naomba ufafanuzi wa hili jambo, je, lipo? Na kama lipo katika misingi gani, au kama halipo basi inshallah.
Sawa sawa. Sawa, tumekupata.
Haya, sawa inshallah Sheikh.
Shukrani. Na maswali mawili ya mwisho. Maswala mawili ya mwisho. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inaitwa Hidayah.
Na unaitwa?
Halo.
Na mtazamaji.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupunguza sauti ya TV ili tuweze kusikizana.
Punguza sauti ya TV hapo. Naam.
Tunazungumza na nani?
Unazungumza na Suleiman Hassan Mohamed kutoka Fuoni Mambo Sasa.
Kutoka
Fuoni Mambo Sasa.
Ole
Naam, Fuoni Mambo Sasa.
Fuoni. Aha.
Ndio.
Suleiman kutoka Fuoni. Swali lako.
Ndio. Shehe, mimi nina swali moja tu.
Ndio.
Kwa nini hawa wenzetu wa Kristo sikukuu yao inakuwa ni moja tu ya mwezi wa Pasaka tujalie, au nini Christmas tarehe 25 Disemba?
Ndio. Naam.
Sawa eh?
Nakusikia.
Sisi inakuwaje tutofautiane sikukuu zetu baina ya mfunguo tatu na mwezi wa Ramadhani?
Kutofautiana kati ya mfungo tatu na Ramadhani, kutofautiana watu katika sikukuu hizo mbili.
Yaani ile mfunguo tatu, kwa nini tule sikukuu mbili tofauti?
Ndio. Ndio.
Na ile mwezi wa Ramadhani sikukuu ya Shawali ile tule siku mbili tofauti?
Aha. Swali la pili. Suleiman, swali la pili.
Naam.
Umemaliza? Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Anazungumza na Taibu Musa kutoka Zanzibar, shehe wangu hapa.
Taibu Musa kutoka Zanzibar.
Naam, naam bwana.
Hali yako bwana?
Kheri. Haya bwana, mimi swali langu nilikuwa nauliza hivi.
Siku nyingi sijakusikia bwana.
Bwana, ninakuwa na nini laini kuipata kazi shehe, kuipata laini kazi sana.
Naam, naam. Swali lako tafadhali.
Sasa swali langu shehe wangu ilikuwa nasema kwamba katika tunakatazwa kwa masuala ya kishirikina.
Naam. Ndio.
Fahamu eh? Sasa ushirikina na hii masuala kama mfano tunasema kwamba kuagua, yani kwamba unakwenda kwa mganga unataka kuaguliwa. Fahamu vizuri, hii ni katika masuala ya kishirikina.
Naam.
Je, hii katika masuala haya tunakuja masuala ya kisayansi, mtu anakuja na chanjo shafahamu, unazuiwa kama mfano mtoto anaambiwa bwana afanyiwe chanjo huyu kwa sababu anakingwa na shurua, anapingwa na anakingwa na pepo punda. Sasa je, katika dini hii shehe inasemaje hii?
Naam.
Unanipata hapo eh?
Nimekupata.
Ni hilo tu kwa leo inshallah.
Na shukrani. Na utakuwa inshallah umetufungia kwa siku yetu ya leo inshallah. Naam, wapenzi watazamaji, kwa leo tutakuwa tumekamilisha, na simu naona zinaingia, lakini naambiwa kwamba wakati umemalizika. Kwa inshallah mpaka kipindi kingine tunapata mapumziko mafupi na baadaye tutaanza kuyajibu maswala yenu.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, na baada ya mapumziko hayo mafupi tunaanza insha Allah subhanahu wa ta'ala kujibu masuala yenu ambayo mmeyaulizia. Swala letu la mwanzo lilianzia kwa ndugu yetu Yusufu Jumadadi kutoka Kisiwani Pemba, ambaye alikuwa na masuala yake mawili. Swala la kwanza kabisa aliulizia kuhusiana na dua ya pamoja baada ya sala ya faradhi. Tunasema kwamba utaratibu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ridwanullahi alaihim ilikuwa ni kwamba baada ya sala kila mmoja akileta adhikari kwa yeye mwenyewe binafsi, na hazikuwa zikiletwa adhikari hizi kwa pamoja. Walizungumzia, waliruhusu baadhi wanachuoni katika vipindi fulani tu kwa ajili ya kufundisha watu, ikiwa ni eneo ambalo watu wake pengine ni wageni katika Uislamu na hawafahamu, basi wanafundishwa kwa kipindi fulani, na baadaye kila mmoja anakuwa analeta adhikari hizo kwa kila mmoja kwa nafasi yake na kwa uwezo wake, kwa sababu pia adhkari hizi ni nyingi na kila mmoja kulingana na wakati wake na fursa yake ndio anazileta pamoja na hiyo dua. Kwa hiyo asili ni kwamba swala hili kila mmoja ajifanyie yeye mwenyewe na si wala si kwamba watu wote wafanye kwa pamoja. Hilo ndilo ambalo linalotakikana. Anaulizia kuhusiana vile vile na kunuti katika swala ya asubuhi. Pia vile vile tunaona kwamba imeuliziwa na mtazamaji mwingine. Swala la kunuti katika swala ya asubuhi, wanawachuoni tokea wema waliotangulia salafu ridwanullahi alaihim walitofautiana. Wako wanawachuoni ambao wanaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikunuti katika kipindi maalum katika swala zote, na baada ya kumalizika tatizo lile kwa muda wa kipindi cha mwezi mmoja takriban, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliacha kukunuti. Lakini katika baadhi ya madhhabi kama Shafiia na vile vile riwaya katika madhhabi ya Imamu Maliki, wanaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama katika swala ya asubuhi hakuacha kukunuti mpaka alifariki dunia. Na hadithi inayozungumzia kuto kuacha kukunuti Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka kufariki dunia, wanawachuoni wanatofautiana katika kuisahihisha na kuidhoofisha. Kwa hiyo huo ndio msingi wa tofauti, na tofauti kama hizi huwa ni jambo la kawaida katika elimu ya fiqh na haiwezi kuleta tatizo lolote katika maisha ya waumini. Kwa hiyo unapokwenda unakutana na watu ambao kauli waliiona kwamba ni rajihi ni kuendelea kukunuti katika swala ya subhi, kwa hiyo utakunuti, na wapo kwamba unakwenda katika msikiti ambao wanawachuoni wanafuata kauli ya kwamba kunuti ni hakuna kunuti, basi utakunuti. Kiujumla kwamba tuelewe kwamba wote wanawachuoni wote wanakubaliana kwamba kunuti si nguzo katika swala yoyote ile. Kunuti hii ambayo tunaizungumzia ya Allahumma ihdina au muundo wake, kwa hiyo si nguzo, kwa hiyo haiwezi kuharibu swala ya mtu kwa kuacha kunuti. Kwa hiyo hilo ni muhimu vile vile kulielewa. Ndugu yetu Yahya Hassan kutoka Mombasa, Kenya, anaulizia kuhusiana na maeneo ambayo uongo, kuna sura ya uongo lakini si uongo, kama vile kufatanisha au mtu na mke wake. Ni ipi mipaka ambayo sheria inaiweka katika uongo wa namna hii? Tuseme kwamba kwa ufupi kabisa, mipaka ambayo inawekwa katika maeneo haya katika kupatanisha na vile vile katika kati ya mke na mume, maeneo ambayo kwamba kunakuwa na uongo unaoruhusiwa ni ule uongo ambao hauwezi kusababisha madhara kwa mtu mwingine, ima kumsababishia kwamba mtu mmoja adhulumiwe au mtu mwingine amdhulumu mtu mwingine kutokana na uongo huo ambao utakuwa umezungumza. Ni uongo ule ambao unamuonesha kwamba mtu kuonesha kwamba anampenda sana mke wake au anampenda sana mume wake, na vile vile uongo ule ambao unaonesha kwamba mtu fulani ambaye mnagombana naye labda amekutaja katika maneno mazuri badala ya kukutaja katika hali ya ubaya. Huu ndio uongo ambao unaruhusiwa, mipaka yake ipo katika namna hiyo ambayo isiweze kusababisha madhara au kumdhulumu mtu mwingine haki zake. Ndugu yetu Yusuf kutoka Gongo la Mboto, yeye anaulizia kuhusiana na kwamba je, anaweza kuchukua udhu akiwa chooni? Tunasema kwamba kuchukua udhu ukiwa chooni hakuna tatizo lolote, isipokuwa tukisema kwamba ni wajibu kuleta bismillah, basi bismillah utatakiwa uilete kabla hujaingia katika choo. Swala la pili ambalo kwamba anaulizia vile vile, iwapo kwamba mtu anasali swala ya rakaa nne, lakini alipofika rakaa ya tatu akakumbuka kwamba rakaa ya pili hakusoma Suratul Fatiha, nini anachotakikana kukifanya? Tunasema kwamba anachotakikana kukifanya ni kuleta rakaa nyingine ili kuziba ile rakaa ambayo hakusoma ndani yake Suratul Fatiha. Ndugu yetu Suleiman kutoka Mlandizi Kibaha, yeye anaulizia kwamba kuna mwanamke ambaye mwaka jana alikuwa ni mjamzito na hakufunga kwa kuhofia ujauzito wake, na vile vile mwaka huu sasa anaelekea kwenye Ramadhani na muda huo ni kipindi cha kujifungua, ni kipindi cha kujifungua au ananyonyesha, ni kipindi ambacho ananyonyesha, kwamba je, nini vipi hukumu namna atakavyokuwa analipa. Tunasema kwamba kwanza ni ile jambo tunapaswa kwamba tulielewe. Hatua ya kwanza kabisa kwamba mtu ambaye ana ujauzito, mwanamke mwenye ujauzito na hivyo hivyo mwanamke ambaye ananyonyesha, si wajibu kwake yeye kuacha kufunga.
Hili kwamba tunatapaswa kwamba lieleweke. Kwa hiyo mtu ikiwa kwamba anao uwezo wa kufunga ikiwa ni mjamzito, basi anaweza kufunga, na iwapo kwamba ana uwezo wa kufunga ikiwa ananyonyesha, anaweza kufunga. Hilo ni jambo ni lazima kwamba tulielewe, kwa sababu kuna nadharia ya kuona kwamba mtu labda funga anapokuwa ni mjamzito au ananyonyesha funga yake haisihi. Hilo nadharia si sahihi. Na mimi nasisitiza kwamba nimewaona, nimeishi na wanawake wa aina nyingi tu katika kipindi kirefu sana katika baadhi ya maeneo wanawake, hakuna mwanamke ambaye anaacha kufunga kwa sababu ya ujauzito, wala hakuna anayeacha kufunga kwa kunyonyesha katika kipindi hicho ambacho nakikumbuka. Kwa hiyo tusiachukulie kwamba haya ni maneno mambo maeneo ambayo kwamba mtu analazimika au mwanamke analazimika kuacha kufunga kwa sababu ni mjamzito au kwa sababu ananyonyesha. Hizo ni ruhusa pale atakapojihisi kwamba kutakuwa na uzito kwake yeye kunyonyesha au ujauzito wake wakati anakuwa akiwa pamoja na kufunga. Kwa hiyo itakapokuwa imetokezea hivyo kuna dharura, basi maadamu dharura yake ilikuwa imeendelea tokea mwaka jana na hajapata fursa ya kuweza kufunga katikati ya kipindi hichi, mwaka utakao atakapokuwa amejifungua na atakapokuwa tayari sasa ana uwezo wa kufunga, ataanza kulipa hatua kwa hatua baada ya kuwa uwezo wake wa kufunga umeanza kupatikana. Kwa hiyo hicho ndicho anachotaka kufanya Ramadhani hii. Kama atashindwa kufunga kwa sababu bado ananyonyesha na anahofia, baada ya kuwa mtoto ameanza kuwa katika hali nzuri na yeye afya yake imekuwa vizuri, basi ataanza kulipa mwaka uliopita na baadaye aanze kulipa mwaka huu ambao atakuwa ameuacha pia, kwa hali ambazo zitakuwa zinamruhusu. Tuelewe tu kwamba kulipa hailazimishi kwamba mtu alipe kwa mfululizo. Anaweza akalipa akafunga siku 5, baadaye akapumzika kidogo akafunga siku nyingine 5, baadaye akapumzika, na utaratibu wa namna kama hiyo. Kwa hiyo hili ndilo ambalo anatakiwa kufanya, aendelee kuchukua ruhusa hizo maadamu uwezo huu wa kufunga hana au utampa uzito. Na baada ya hapo atakapoanza kupata uwezo wa kufunga ataendelea na kulipa siku zake miaka yake yote miwili. Ama ikiwa alipata uwezo wa kufunga lakini akaacha kufunga, basi itamwajibikia pamoja na kulipa atoe fidia. Ndugu yetu Ayubu kutoka Pugu anauliza kuhusiana na kwamba mwezi wa Ramadhani baada ya kumalizika kunakuwa na zakatul fitri. Je, hii funga ya Shabani nayo inakuwa na zakatul fitri? Tunasema kwamba Ramadhani ndio inakuwa na zakatul fitri. Funga mtu anaifunga katika mwezi wa Shabani, hata ikiwa amefunga siku zote au siku zote kasoro kidogo, yeye hawajibikiwi na hakuna zakatul fitri katika mwezi wa Shabani, na wala hakuna idi ya mwezi wa Shabani. Kwa hiyo hakuna zakatul fitri na hakuna idi. Vile vile swali lake la pili anaulizia kwamba iwapo kwamba imamu ana matatizo na akalazimika kusali akiwa amekaa, je, maamuma nini wanachotakikana kukifanya? Je, nao waswali wakiwa wamekaa au waswali wakiwa wamesimama? Kauli ambayo ni dhahiri kabisa ni kwamba atakachokifanya maamuma watasali wakiwa wamesimama. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mwisho mwisho wa umri wake wa maisha yake alisali akiwa ameketi na masahaba wakiwa wamesimama, na hii ndio kauli ambayo tunaichagua katika swala hili. Kwa hiyo waendelee yeye imamu akae, lakini maamuma watasali wakiwa wamesimama. Shabani Hamisi kutoka Chanika anaulizia kuhusiana na tofauti za wanachuoni kuhusiana na Mashia. Je, Mashia ni Waislamu na wanafaa kuoa kwetu? Tunasema kwamba Mashia, ukirudi katika historia utakuta kwamba Mashia wamegawanyika. Kulikuwa na Mashia ambao wao walikuwa ushia wao ni kuona kwamba Saidina Ali ni mtukufu zaidi kuliko Saidina Uthman, Mashia kulikuwa na Mashia ambao wanaona kwamba walikuwa wanaona kwamba Saidina Ali ni mbora kuliko na Saidina na Uthman. Kwa hiyo hawa hawazingatii kwamba ni makafiri, wanazingatiwa kwamba ni Waislamu. Lakini wako Mashia ambao wana shaka kwanza na Qur'ani. Mashia hawa ambao wanakuwa na shaka na Qur'ani kwamba na kusema kwamba hii Qur'ani iliyopo ina mapungufu na baadhi ya sehemu nyingine iko Qur'ani ambayo anayo Mahdi ambaye wanamsubiri huyo aliyejificha katika pango huko katika maeneo ya Irani. Na wako mashia ambao wana tabia na utaratibu wa kuwatukana na kuwakashifu masahaba. Wako mashia ambao wana ibada yao wao ni kumtukana, miongoni mwa ibada zao tukufu kabisa ni kumtukana Aisha radhiallahu anhu, Abu Bakar radhiallahu anha, Abu Bakar, Umar na mfano wake. Hawa mashia wa namna hii, mashia haya hawa wanaweza kuingia katika watu ambao wametoka kabisa katika Uislamu. Kwa hiyo ikiwa kwamba ni mashia hawa ambao wana itikadi za namna hiyo za kuwa Qur'ani ina mapungufu, ikiwa ni hawa mashia ambao dini yao ni sehemu ya dini yao ni kuwatukana masahaba ridwanullahi alaihim, ambao wengine ni mutawatir juu ya kubashiriwa kwao pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashia wa namna hii usikubali kumuozesha binti yako, usikubali kumuozesha binti yako. Tuelewe tu kwamba mashia wana itikadi ya kuficha sehemu ya itikadi zao. Kwa hiyo ni lazima kwanza unapoamiliana na Shia unapaswa kwamba ujue kwamba huyo Shia ni katika dhehebu gani la Kishia, kwa sababu mashia ni madhehebu mengi sana. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Shia huyo ni Shia wa namna gani. Na kuna mashia wengine ambao wanaitakidi kwamba utume ulikuwa ni wa Saidina Ali, wako wengine ambao wanaitakidi kwamba Saidina Ali ni Mungu aliyekuja kwa sura. Wana itikadi mbaya chafu chafu, itikadi ambazo zinakwenda kinyume kabisa na Uislamu. Hao hawatupasi kuwa na ukaribu nao kuhusiana na masuala ya kidini. Hili ndilo ambalo tunaweza kukujibu ndugu yetu. Ama kuhusiana na swali lako la pili ambayo unaulizia kwamba usahihi wa kuchanganya sala bila sababu. Usahihi wa kuchanganya sala bila sababu, usahihi wake ni ule ambao alioelezea Imamu Shaukani. Alioelezea Imamu Shaukani, usahihi wake ni kwamba ni kufahamu tu, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya katika swala hizo ni kuwa alichukua swala ya mwanzo akaisali mwisho wa wakati wake, na swala ya pili akaisali mwanzo wa wakati wake. Kwa mfano, mtu wakati wa alasiri unaingia labda saa 10, saa 9 na dakika 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisali labda sala ya dhuhuri saa 9 na dakika 35, halafu saa 9 na dakika 40 akasali sala ya alasiri. Kwa hiyo alichelewesha kwanza na akaitanguliza kwanza. Huu ndio usahihi wa maana ya kuchanganya bila udhuru, na wala sikuzitoa sala katika wakati wake. Wallahu a'lam. Swala lingine, kuna ndugu yetu Nuran Mayoka kutoka Tandahimba, yeye anaulizia kuhusiana kwamba juu ya wazazi wake kwamba wanamtaka kwamba asiwe salafi nawe BAKWATA. Ndugu yangu kwamba Nura, naomba kwanza kitu cha msingi kabisa, hili suala la Uislamu kujengeshwa katika misingi ya kimakundi, tuwe na tahadhari. Makundi haya yasipelekee kwamba tukawa sasa tumefanya kama vile ni vyama vya kisiasa. Tusifanye tahazubi katika taasisi zetu. Kuna taasisi mbalimbali. Kwa hiyo taasisi zetu tuziangalie, tusije tukafika mahala tukazifanya kwamba ni tahazubi, ni sehemu za kufanya kwamba ni kama vile vyama vya kisiasa. Leo hii bahati mbaya baadhi ya taasisi, wana taasisi wa taasisi za Kiislamu wanafanya taasisi zao ni kama vyama vya kisiasa za kidemokrasia. Ili aweze kupata wanachama, basi ni lazima kwanza amchafue mwenzake. Sasa tusiende huko kabisa, tuwe makini. Tuwe makini. Masuala ya UBAKWATA, masuala sijui ya usalafi, masuala ya jumuiya mbalimbali ambazo zipo zimeasisiwa. Hizi jumuiya ni jumuiya ambazo zimeasisiwa, sawa kama jumuiya hizo zitakuwa zimesajiliwa au jumuiya hizo hazikusajiliwa, sawa jumuiya hizo zitakuwa kwamba zimeitwa kwamba ni jumuiya au jumuiya hizo zimeitwa kwamba si jumuiya zinavyoitwa kwamba hii si jumuiya. Lakini ukija ukiziangalia muundo wake ni kwamba jumuiya au huu hizbi ni watu kukusanya, kukua wanaamiliana, wanasaidiana Kwa misingi ya kichama na kijumuiya. Sawa kwamba hicho chama kimekuwa ni chama moja kwa moja au ni chama kisichokuwa moja kwa moja. Kinachozingatiwa ni kwamba sawa mtu akiwa anayezungumza maswala, anayezungumza sawa ikiwa ni BAKWATA, lakini anazungumza kwa mategemezi ya kitabu na sunna kwa ufahamu wa wanawachuoni waadilifu ambao wamekubaliwa na umma, kama vile walivyozungumza wanawachuoni katika madhhabu ya Imamu Abi Hanifa, kwa mfano Imamu Abi Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Ahmad bin Hanbali na wanawachuoni waliotegemewa katika madhhabu hizo. Hawa wote sisi tunazingatia kwamba ni Ahlusunna wal Jamaa, Ahlusunna wal Jamaa. Sawa yupo katika BAKWATA, sawa yupo katika taasisi nyingine yoyote ile, na atakaye kwenda kinyume na ufahamu waliofahamu wanawachuoni hao, huyu sisi tutamzingatia kwamba ni mtu ambaye anakwenda kombo na yale ambayo waliokuja nayo hawa waliowafahamu hawa wanawachuoni, na huyu ndiye ambaye tunatakiwa kwamba kutahadhari naye. Lakini swala kwamba huyu yuko BAKWATA au huyu yuko Ansar Sunna au huyu yuko sijui Salafi, huyu yuko sijui kitu gani, haya ni majina ambayo hii sisi hayawezi kutuongezea chochote au kutupunguzia chochote iwapo tutakuwa tumeshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wanawachuoni hao ambao ni wanawachuoni wanaozingatiwa katika ulimwengu wa Kiislamu, na umma wa Kiislamu unajumuika kwa pamoja kuwajua kwamba kuwatambua kwamba hao ni wanawachuoni. Na iwapo kwamba tutakwenda kinyume na ufahamu hao wanawachuoni ambao umma wa Kiislamu wanakubaliana kwamba hao ni wanawachuoni, basi huyo ndiye ambaye atakuwa ni mtu ni shazi na atakuwa anakwenda katika utaratibu ambao usiokubalika. Kwa hiyo tusiangalie tu mtu kwamba kaitwa BAKWATA au kaitwa jina lingine lolote lile la kitaasisi. Hilo si la msingi la kulizingatia. Swali la pili anaulizia kuhusiana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukunuti na nini akifanya iwapo kwamba atakwenda katika msikiti ambao watu wanakunuti. Tumesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahadithi zilizokuja ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunuti katika kipindi fulani kwa kuombea au kuombea dua mbaya baadhi ya watu. Hili ni jambo ambalo ni muttafaqu alaihi baina ulama. Lakini kuna kadhia kwamba je, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya subhi aliendelea kukunuti au aliacha kukunuti? Hili ni jambo ambalo wanawachuoni tokea enzi na enzi wametofautiana. Na wako wanawachuoni wanaorajihisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kipindi hicho cha matatizo hakukunuti tena, na wako wanaona kwamba swala la kukunuti aliendelea nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya asubuhi mpaka kufariki kwake. Kwa hiyo ni swala ambalo la kifikhi ambalo ni wanawachuoni mabingwa, wanawachuoni ambao umma unaokubali kwa wanachuoni wao na uadilifu wao, hawa wanatofautiana. Kwa hiyo utakapokwenda katika msikiti ambao watu wanakunuti, kunuti nao, na utakapokwenda katika msikiti ambao watu hawakunuti, acha kukunuti kama ambavyo watu watakuwa hakukunuti. Kwa hiyo imamu wa msikiti katika msikiti utakaokwenda ndiye ambaye atakuwa na maamuzi kwamba akunuti au asikunuti. Kitakachofanywa na imamu basi na wewe unapaswa kwamba ukifanye, wallahu a'lam. Ndugu yetu Sheikh Seif kutoka Pemba anauliza kuhusiana na kukusanya sala, na nimekuelezea huku kwamba kukusanya sala ambako kuna kukusanya sala ambako ni kwa kisheria, nako ni kukusanya ima kwa sababu ya safari, na vile vile kukusanya ima kwa sababu ya dharura, ima mahofu, ima hofu, ima vile vile mvua na vitu vya namna kama hiyo. Ama kukusanya bila sababu, maana yake ni kuchelewesha swala ya mwanzo ukaiswali mwisho wakati, na swala ya mwisho ukaiswali mwanzo wakati, na hii inaitwa kwamba ni sura tu ya kukusanya, lakini si kukusanya moja kwa moja. Hili ndilo ambalo tunalopaswa kulieleza. Lakini vile vile anaulizia kuhusiana na swala la Ijumaa na dhuhuri, kuswali swala ya Ijumaa na dhuhuri. Hii ipo kauli katika baadhi ya vitabu vya kifiqhi kwamba iwapo kwamba watu masharti ya kuswali Ijumaa hayakukamilika, basi wanatakikana kwamba waswali vile vile na dhuhuri. Lakini kauli sahihi hata katika madhhabi zinazozungumza hivyo Ni kwamba ikifikia hatua kwamba watu wameswali Ijumaa, basi watatosheka na swala ya Ijumaa. Na maeneo mengi kabisa kwa wakati huu ni kwamba swala ya Ijumaa hata katika watu ambao wana uzito mkubwa kabisa ni madhhabu ya Imamu Shafi, nao ambao sharti lao ni watu 40, na misikiti mingi inafikisha idadi ya watu 40. Kwa hiyo kwa kweli hatuoni haja ya watu kuswali swala ya Ijumaa na baadaye kuswali swala ya adhuhuri. Wakisha swali swala ya Ijumaa basi inatosheleza, wallahu aalam. Ndugu yetu Suleimani kutoka Fuoni anaulizia kuhusiana na kwamba wasiokuwa Waislamu sikukuu zao zinakuwa siku moja, na vipi Waislamu sisi tunatofautiana. Tuseme kwamba wasiokuwa Waislamu kalenda yao ni moja, na kalenda yao ni moja, na wao wanafuata kalenda ya jua, lakini Waislamu wanafuata kalenda ya mwezi, na Waislamu wametofautiana kuhusiana na je, unapoandama mwezi sehemu moja, je, umeandama linazingatiwa kwamba ni kuandama kwa ulimwengu mzima, au kila eneo unapoandama basi unahusikana na watu wa maeneo hayo tu ulioandama na majirani zao? Hii ndio chanzo cha kutokea tofauti kati ya Waislamu, na wala hili si la kulinganisha na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo wanawachuoni katika nchi mbalimbali, mimi huwa ninashauri kwamba wakae kwa pamoja, wafike mahala katika nchi wasitofautiane, hata ikiwa watakuwa wametofautiana labda kutoka nchi kwenda nchi nyingine. Ndugu yetu Taibu Musa anaulizia kuhusiana na suala la ushirikina na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza hata kwenda kwa mtu mpiga ramli au kuhani kumuulizia chochote kile, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba atakayemwendea kuhani akamuuliza jambo lolote ile, hata kama hakumsadikisha, basi huyu swala zake siku 40 hazitokubaliwa, na yule ambaye atamkubali basi amesha ya kufuru na kuyakanusha yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anaulizia kwamba je, swala hili la chanjo ambazo anachanjwa mtu kama anataka kulinganisha, tunasema kwamba swala la chanjo halilingani na swala la kutizamia. Chanjo ni kwa maana kwamba kinachofanyika kwamba mtu anachomwa sindano ambayo ni mada ni inafahamika, inachomwa katika kiwiliwili. Hichi kiwiliwili kinachukua nguvu fulani ambayo iwapo kwamba mtu watakuja vimelea ambavyo vinasababisha maradhi fulani, vidudu vile vitashindwa kukabiliana na nguvu hii ya chanjo iliyokuwepo. Hichi ndicho kinachofanyika, na wala si kwa maana kwamba ni kutazamia kama ambavyo kunavyofanywa na hawa watu ambao ni makuhani, watu ambao wana tabia wa kuwatapeli watu na kuwapa maneno ambayo hayana msingi wowote. Tujiepushe sana na watu hawa ambao kikawaida ni watu waongo, watu walaghai na watu ambao wako mbali kabisa na dini ya Uislamu. Muda wetu umemalizika, na insha Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kipindi kingine cha Uliza Ujibiwe kitakachofanyika, kitakachokuwa siku ya Jumatano insha Allah, na vile vile siku ya Jumamosi, muda ni saa 3 hadi saa 4 usiku. Lakini vile vile tuna vipindi vingi tu vizuri katika Africa TV. Ungana nasi katika nyakati zote hizo. Mpaka mara nyingine, ndugu yenu Ibrahim Ghulam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.